Ni siku 10 tangu wamerejea nyumbani kikundi cha Family Members, ambapo walipewa mwaliko na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kupitia taasisi ya Tulia Trust, ambapo siku hii ya leo wako Nyati Village Inn wakipongezana na kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia ishu hii au safari ile ya kutokea bungeni. Langu jina naitwa Patrick Siwale Bonge Faza, mtu mweusi. Behind the camera tuko naye CEO wa DSS TV Sadiki Sanga. Niko na mama hapa, nadhani atajitambulisha kwa majina yake, yeye ni nani pia na kipi kimewafanya waweze kuandaa hii tafrija fupi siku hii ya leo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina yako tafadhali.
Kwa majina yangu naitwa Messi Youngson Schinga.
Wewe ni nani kwenye grupu hili?
Kwenye grupu hii mimi ni makamu katibu.
Naam, hebu mtuambie labda ni kitu gani ambacho kimewasukuma siku ya leo kuandaa tafrija hii?
Yaani kitu kilicho tusukuma tuweke hii tafrija ni kumshukuru Mungu kwa vile tulisafiri salama kwenda Dodoma na kurudi salama tulikoalikwa na Mheshimiwa Ackson Tulia bungeni.
Hebu tuambie, kwa mara ya kwanza umefika kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana sana, manake sijawahi enda wala sijawahi ingia mle, na tuliheshimiwa tukakalishwa viti vya waheshimiwa wenyewe vyekundu.
Naam. Neno moja kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson.
Yaani tunamshukuru kwa kutualika na kututhamini sisi kama kikundi. Tunambariki na Mungu ambariki sana. Amina.
Nashukuru sana mama.
Asante.
Asante sana.
Asante baba.
Niko na mama mwingine hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo. Kwa majina yako tafadhali.
Mi naitwa Zeana Abdi, natokea Tunduma.
Wewe ni nani kwenye grupu hili?
Mimi ni memba tu.
Ndio.
Ndio.
Naam, ni kitu gani ambacho kimewasukuma siku ya leo kuandaa tafrija hii?
Hii ni tafrija ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitendo alichotufanyia Spika wa Bunge na rais wa mabunge ya dunia, Tulia Ackson. Tulia alituita twende tukamtembelee bungeni na tunamshukuru kwa mapokezi yake makubwa. Tukaona tusimshukuru kimya kimya, tumshukuru hata kwa hili jambo dogo. Tukaamua kufanya hii hafla fupi kwa ajili ya kumshukuru Mungu, pia kumshukuru Spika wa Bunge.
Naam. Tumezoea Tunduma kuna vikundi vingi vya kufa na kuzikana. Kwa nini hiki kikundi mmeamua mkipe fursa zaidi?
Hiki ni kikundi cha kupunguza umaskini. Tunapunguziana umaskini kwa sababu ni kweli kabisa vikundi vilivyozoeleka ni vikundi vya kufa na kuzikana. Sasa vikundi vikiwa vingi vya kufa na kuzikana, hata mauti nayo yanakuwa mengi sana. Kwa sisi tukasema hapana, tuondoke huko kwenye vikundi vya kufa na kuzikana, hebu tuangalie fursa za nchi hii. Fursa ni nyingi sana. Tukaona tuzitumie fursa za nchi hii kula matunda na neema za nchi hii, kwa sababu hiki kikundi kinatutoa huko kwenye kufa na kuzikana, kinatupeleka kwenye fursa zaidi ambazo zitakuwa za kipato zaidi.
Basi nashukuru kwa muda wako mama.
Asante.
Mimi ni mjumbe kamati ya fedha.
Naam, kwa majina yako tafadhali.
Kwa majina yangu naitwa Arisi Hayola Mwamlima, alimaarufu kama Mama Agata.
Mama Agata Alice Hayola Mwamlima. Mbona naona kama kuna mwingiliano fulani wa ukoo ukoo hapo ndani?
Hapo sisi ni familia moja, sisi wote ni familia moja.
Okay. Okay, wakina Hayola wakina Mwamlima.
Mwamlima ndiyo.
Okay, asante sana. Hebu utuambie siku umefika Dodoma ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana, nilisikia furaha ambayo sijawahi ipata maishani mwangu.
Naam.
Yaani nilisikia raha ya ajabu. Kwanza kabisa tulikaribishwa pale, tulikalishwa viti ambavyo hata wabunge hawajawahi kukalishwa.
Naam.
Tulikaa VVIP, sio VIP, VVIP,
Naam. Naam. VVIP.
kiti cha jukwaa la spika.
Naam.
Tulikalia kiti chekundu.
Naam.
Kwa kweli rais wa wabunge duniani alituheshimisha. Namuombea azidi kustawi, awe na miaka mingi, azidi kuwa na neema, Mungu azidi kumjalia ili siku nyingine atuite tena na aendelee kuwahudumia watu duniani kote.
Naam.
Ndiyo.
Naam. Shukrani mama kwa muda wako.
Asante sana.
Shukrani sana.
Njema.
Naam, asante sana.
Naitwa Amina Yasini, kwa jina la kibiashara naitwa Mama White au Mama Tunduma Hoteli.
Mama Tunduma Hoteli, hebu tuambie sasa siku hii ya leo ni kipi ambacho kimewasukuma kuwekeni tafrija hii?
Kwa kweli kwa siku hii ya leo Ilikuwa ni tafrija kwa ajili ya kumshukuru Mungu, sababu masuala ya barabarani ni riski. Kwa hiyo kwa kuwa tuliweza kwenda salama, tukarudi salama, tukaona sasa kuna haja ya kuweza kumshukuru Mungu kwa lile alilotutendea.
Naam. Kwa mara ya kwanza umekalia viti vya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, rais wa mabunge, ukajisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia furaha sana sana. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye Tulia Ackson, kwa kweli kwa mapokezi yake. Kwa kweli alitujali wana Mbeya, alitujali wana Songwe. Tunamshukuru sana kwa ukarimu wake. Sisi tukiwa kama ni wazazi, tulisema tulimfunza vyema mwanetu na ameweza akaweza kutukirimu vizuri sana. Kwa kweli tunamshukuru sana sana na tunamwombea hicho cheo alichonacho azidi kupaishwa cheo kingine tena.
Naam. Ukiwa kama mama, ni ushauri gani unawapatia wanatunduma sasa?
Yaani ushauri naowapatia wanatunduma wawe na umoja na ushirikiano. Matarajio yetu sisi ni maendeleo. Waunde vyama kwa ajili ya maendeleo, waunde vyama kwa ajili ya kuhamasishana mambo mema. Unapounda vyama eti kwa ajili ya msiba au kwa ajili ya ugonjwa, mi naona kama havileti.
Mimi naitwa Nachilola Valentino Mbembela aka Nach Valen.
Nachivalen, embu tuambie siku ya leo umejisikiaje baada ya kuandaa tafrija sasa ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya ile safari ya kutokea Dodoma, ikiwa ni mwaliko wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aise, kwa siku ya leo nimefurahi sana, nimefurahi sana kiufupi, kwa sababu sisi kama family members tumeshakuwa kama familia moja. Yaani ni watu ambao tunaongea sauti moja, lugha moja. Tukishapanga jambo hakuna kinachoshindikana. Ndio hicho chenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa mara ya kwanza sasa umekutana na Tulia Ackson, ulijisikiaje?
Aise, nilifurahi sana kwa sababu nimekuwa nikimwona tu kwenye TV na muadmire, lakini kwa namna alivyotupokea, kuonana naye live uso kwa uso na vile vile kutuheshimisha, kutuketisha kwenye viti vya VVVIP, red carpet, yani ilikuwa ni experience moja yani nzuri sana sana katika maisha yangu.
Naam.
Ni achievement kubwa sana kwangu.
Na neno moja sasa kwake.
Mimi naendelea tu kumpongeza, nampongeza kwa kazi nzuri anayoifanya Tanzania na duniani kote, kwa sababu najua kabisa kwamba yeye ni rais wa bunge duniani. Hicho tu nampongeza akiwa mwanamke mwenzangu, nampongeza sana, na sisi wenyewe, mimi kama mimi natamani nifikie level alizonazo yeye.
Naam, kwa mfano leo hii akawaambia kuwa ninawapeni mwaliko tena, utakuwa tayari kushiriki?
Yaani nitakuwa tayari, nitapaki mabegi hayo. Nitajiandaa sana.
Naam.
Sana sana sana, kwa sababu hata hii safari yetu ilikuwa kama ni surprise. Tuli experience kitu kimoja kizuri sana sana sana.
Yangu niko naye JC Africa, mwenyekiti wa msafara kuelekea Dodoma. Wamekwenda na kisha wakarudi vema, lakini pia wakaandaa tafrija ya kumshukuru Mungu, lakini kupongezana na kuelezana habari za hapa na pale. JC, habari yako?
Salama salama,
Naam, unajisikiaje sasa baada ya ile safari ya kuelekea Dodoma na kurudi?
najisikia vizuri sana.
Na mwaliko wenu kwa mara ya kwanza mmealikwa na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulifeel vipi?
Kwanza sikuamini kwa sababu nahisi mazingira ambayo natoka mimi ambayo ni Ileje, mimi saizi na miaka 40 sijawahi kualikwa na mtu yoyote bungeni.
Naam.
Kusikia mwaliko wa spika bungeni nilisikia raha sana. Kwanza nilisikia ni kama ndoto. Siku hiyo nimepewa taarifa, sikulala kabisa. Nikawa nasubiri siku ifike na hatimaye ikafika na tukaonana na mheshimiwa spika kwa ule mwaliko ambao ulikuwa ni mzuri mno.
Naam. Unahisi labda Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kipi cha tofauti ambacho alikiona kutoka kwenu mpaka akawapatia mwaliko?
Nahisi nafikiri ni upendo wake tu baada ya kusikia kwamba kuna kikundi kinaitwa Family Members kutoka Tunduma na kinafanya mambo mazuri.
Kwenye jamii, kwa sababu kikundi chetu ni kati ya vikundi ambavyo tunaona watu wenye shida, pia tunaona watu wenye uhitaji. Basi baada ya kuona vile, akaona ni vema atualike bungeni kama wageni wake ambao ni wanakikundi cha Family Members.
Naam. Neno moja sasa kwa spika wa bunge.
Nafikiri mimi neno moja tu kwa spika wa bunge ni kumshukuru sana kwa maamuzi ambayo alifanya kwamba sisi tufike pale bungeni kama wageni wake. Hilo lazima tumshukuru sana na Mungu ambariki sana. Na sisi tunamkaribisha pia aweze kufika maeneo yetu kwa upendo kabisa. Siku akipata nafasi atutembelee pia, na sisi tuko tayari kumtembelea sehemu yoyote ile ambayo yeye atahitaji tumtembelee. Tunamkaribisha sana sana kama family members.
Naam, shukrani MC Mwakidodi, umepata mwaliko bungeni na ukapewa viti vya VVIP kimsingi ambavyo hata watu wengine hawajawahi kukalia, sio watu wengine, hata mimi pia. Ulijisikiaje?
Nilijihisi ni mtu mwenye bahati kubwa. Moja ni mimi ni mara yangu ya tatu kuingia pale bungeni. Lakini kwa safari hii manake nilikuwa na mwaliko rasmi, na mahala ambapo nilikwenda kuketishwa ni mahala ambapo wanakaa watu mashuhuri. Kwa hiyo nilijikuta nimeingia kwenye historia ya watu mashuhuri kulingana na mahala ambapo tulikuwa tumeketishwa na mkuu wa muhimili ule. Kwa hiyo kipekee nilikuwa nina furaha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi kilikuwa ni cha tofauti ambacho nilikiona nikiwa ndani ya bunge.
Naam, labda kwa mara ya tatu kuhudhuria bungeni, labda kuna akili yoyote imekuingia labda ya kusema unaweza ukaja kuwa mgombea labda wa ubunge?
Katika swala la kugombea, hilo ni swala ambalo tunaweza tukasema tumwachie Mungu, sababu uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana kwamba naweza nikagombea kwa sababu muda bado upo, wapo viongozi wetu ambao tayari wako madarakani. Kwa hiyo hilo tunaweza tukaacha, muda utaongea tu, muda wenyewe utaongea.
Naam. Ukiwa umepewa nafasi sasa ya umashuhuri, unaweza ukaongea neno gani kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini rais wa mabunge duniani. Kipekee mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru. Heshima aliyotupa sisi wana family members ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa ambayo sisi binafsi tuliona kwamba hatukustahili kuipata heshima ile, lakini tuliheshimishwa. Kipekee tumshukuru sana Dr. Tulia, Spika wa Bunge la Tanzania, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee tumshukuru sana kwa jinsi ambavyo alitukarimu, lakini pia kipekee tumshukuru sana yule dada aliyekuwa anatupokea na kutuonyesha maeneo mbalimbali ya bunge. Kwa hiyo kipekee tulipokelewa vizuri, maana tuliandaliwa mpaka watu ambao walikuwa wanatokea vizuri sana tukiwa maeneo yale ya bunge. Kwa kiujumla, Spika tumpe maua yake, alitupokea vizuri sana. Yes.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, upewe maua yako. Ni kutoka Family Members wanasema upewe maua yako. Naamini maua yake ameyapokea. Sasa kwa kumalizia, ni neno gani ambalo unaweza ukawashauri wana Songwe, wana Tunduma, wana Mbeya kiujumla?
Ninachoweza kuwashauri ndugu zangu wana Songwe, tuwapende viongozi wetu. Tuwapende viongozi wetu, lakini wakati huo pia tunapopata mialiko na viongozi wetu, hebu tujitahidi kujitokeza kwa wingi, kwa sababu mwaliko huu wapo watu tulikuwa tumepewa mwaliko lakini kuna watu ambao wali delay, hawakuungana pamoja nasi, lakini tulichokutana nacho si ndicho tulichotegemea. Kiukweli wamekosa mengi sana. Kwa hiyo ni washauri, unapopata mwaliko hudhuria.
Naam, shukrani kwa muda wako MC Mwakidodi.
Ni kushukuru sana DSS TV kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuhabarisha umma, lakini pia kuendelea kuelimisha umma wa Wanasongwe.
Na nchi kiujumla. Niwashukuru sana na najua media yenu inafika mbali sana na mtafika mbali sana, lakini punguzeni umbea washikaji wangu.
Tunashukuru. Umbea ni mahala tunasema umbea ni mahala, yani ni moja ya chakula chetu.
Punguzeni umbea.
Kwa chakula ambacho unakipenda ni lazima utakuwa una kila mara kwa mara.
Na leo hujanihoji maswali mengi ya kimbea.
Ya kimbea nimeanza nayo mwanzoni, lakini nimeamua ni tuzungumze ya msingi yale yanayomhusu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Behind the camera tulikopo naye CEO wa DSS TV Sadiki Sanga, kama ambavyo nilikuwa nimekueleza hapo awali. Langu jina Patrick Siwale, Bonge Faza, mtu mweusi. Asante.